Ninaitwa Mchungaji Mbia Andrew Izungo. Niwakaribishe katika ibada ya leo, na somo letu litakuwa na kichwa kinachosema nimekunyima nini wewe? Nimekunyima nini wewe? Itakuwa katika swali, na hili ndilo swali ambalo tutakuwa nalo katika juma hili lote la uamsho. Wimbo wetu mkuu utakuwa ni wimbo namba 98 ambayo ndio unatupatia hili swali. Na fungu letu kuu kama lilivyosomwa katika kitabu cha Luka 20:25, tutakuwa tukitafakari kutoka katika fungu hili kwamba akawaambia, basi vya Kaisari mpeni Kaisari na vya Mungu mpeni Mungu. Hivi ndivyo ambavyo tutatembea katika juma hili lote. Tunapoenda kuanza somo letu katika asubuhi hii inayoelekea mchana, niwaalike tufumbe macho, tualike uwepo wa Mungu zaidi kuwa katikati yetu. Tuombe. Baba mwema wa mbinguni, Mungu na rafiki yetu mpendwa, saa imefika, sema na kutano hili. Endelea kuzungumza nami kwanza, na kisha pitisha yaliyo mapenzi yako kwa neno lako kupitia mimi kwa watu wako. Sema nasi na utubariki. Hivi ndivyo tunaomba kwa jina la Yesu, amina. Nimekunyima nini wewe? Hili ndilo somo letu, na tutakuwa tukiendelea hivi katika juma hili lote. Kuna njia mbili. Maandiko matakatifu yanatuambia ziko njia mbili. Moja inaelekea katika uzima wa milele, lakini nyingine inapeleka katika hali ya upotevu. Kuna milango miwili tu, mmoja ni mwembamba na mwingine ni mpana. Lakini kuna nafasi mbili tu za kuchagua, uchague mema au uchague yaliyo mabaya. Kuna maisha ya aina mbili tu, uchague maisha ya hapa duniani ama ya uzima wa milele. Unaweza ukachagua furaha ya kudumu ama raha ya kitambo. Unaweza ukachagua kuwa mwanafunzi wa Yesu ama mfuasi wa Shetani. Kuna baraka, kuna laana. Katika maisha haya unaweza ukachagua kutawaliwa na Yesu Kristo na kuongozwa na Roho wake Mtakatifu, ama ukachagua maisha ambayo yanatawaliwa na Shetani na kuongozwa na mapepo. Yako mambo mawili tu. Kuna maisha ambayo unaweza ukachagua umtumikie Mungu ama utumikie miungu ya mila na desturi. Unaweza ukachagua kuamini katika neno la Mungu ama katika mafundisho ya wanadamu. Katika maisha haya, nyumba yako wewe mwenyewe unaweza ukafanya maamuzi kuifanya kuwa mahali pa furaha ama ukafanya nyumba yako hiyo hiyo kuwa mahali pa huzuni. Unaweza katika maisha yako ukachagua kuwa baba, mama ambaye ni mwenye hekima anayetawaliwa na Mungu, na matokeo yake yakawa ni mama anayetamka maneno kwa hekima, kwa upole. Lakini pia unaweza ukachagua katika nyumba hiyo hiyo yako kuwa mtu mkali na ambaye ni mgomvi, mwenye matusi katika familia yako. Unaweza ukachagua kunywa maji safi na salama, lakini pia mtu mwingine aweza kufanya uchaguzi, badala ya kunywa maji safi na salama akajinywesha pombe. Mwingine akaamua akanywa vinywaji vinavyoongeza nguvu katika mwili wake. Huo nao ni uchaguzi. Ukweli ni huu ya kwamba kuna mambo mawili tu katika maisha yetu. Jambo moja ndilo jambo lililo sahihi.
Unaweza ukachagua upande ulio sahihi, lakini pia kuna upande usio sahihi. Katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati, twenda hapo ndipo tutakapoweka usikivu wetu. Kumbukumbu la Torati sura ya 30 ile aya ya 11 hadi ya 20. Hii ilikuwa ni hotuba ya nabii anaitwa Musa. Tunafahamu kisa cha Musa vizuri, namna ambavyo Mungu alimtumia Musa akiwa anaelekea miisho ya maisha yake hapa duniani, kwa sababu anaambiwa kwamba hutavuka na kuingia katika nchi ya Kanaani, utakufa Musa. Musa wakati anajua kufariki kwake kumekaribia, anatoa hotuba ndefu, anahutubia kusanyiko la wana wa Israeli. Na hapa ni mojawapo ya hotuba ambazo Musa alizitoa. Katika fungu la 11 anasema, kwa maana maagizo haya ni kuagizayo leo si mazito mno kwako, wala si mbali, si mbinguni, hata useme ni nani atakayetupandia mbinguni akatuletee, aje atuambie tusikie tupate kuyafanya. Wala si ng'ambo ya pili ya bahari, hata useme ni nani atakayetuvukia bahari akatuletee, aje atuambie tusikie tupate kuyatenda kuyafanya. Lakini neno li karibu nawe sana, ili katika kinywa chako na moyo wako upate kulifanya. Musa anaendelea kuhubiri, anasema, angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, na mauti na mabaya. Kwa hivi ni kuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka, Bwana Mungu wako apate kukubarikia katika nchi uingiayo kuimiliki. Mtumishi wa Mungu anahubiri, kusanyiko likimsikiliza. Katika mafungu haya machache, hotuba hii ninaona yako mambo matano. Anasema jambo la kwanza, mpende Bwana Mungu wako. Hili ndilo jambo mojawapo ambalo Musa analisema katika kusanyiko lile, anasema mpende Bwana Mungu wako. Lakini jambo lingine anasema enenda katika njia zake, enenda katika njia zake. Jambo la tatu anasema shika maagizo yake. Musa anawaambia wana wa Israeli shika maagizo yake, lakini anasema tena jambo la nne, shika amri zake, na jambo la tano anasema shika hukumu zake. Musa anatoa hotuba yake. Unaweza ukafuatilia hotuba hii katika sura hii za kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati, na unaweza ukapata mambo mengi, lakini katika hotuba ya leo ninatamani tuangalie mambo hayo. Na kwa hiyo katika mambo haya yote Musa anawaambia haya mambo haiwezekani ya kwamba mtu atoke ng'ambo ya pili ya bahari ama ashuke kutoka mbinguni. Mambo haya yako karibu nanyi, wala si mazito, sio mazito. Anasema mbele yenu kuna uzima na mema. Anawaambia mbele yenu kuna mauti na mabaya. Lakini anasema pia, anasema kuna uzima na mauti, baraka na laana. Musa anahubiri, anapatia pendekezo, anasema chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Hata sisi leo tunaweza tukachagua uzima, na tunapochagua uzima itatupatia uhai. Matokeo yake hayataishia kwangu mimi peke yake ninayefanya uchaguzi huu, anasema hata na uzao wangu utapata haya mema. Bwana Yesu apewe sifa.
Unajua, uchaguzi ambao ninaweza nikaufanya katika maisha yangu hautaacha matokeo kwangu peke yangu, matokeo yake yatakuwa hata kwa wale wanaonizunguka. Athari za uchaguzi wangu haziishii kwangu peke yangu, bali na hata kwa wengine. Na hivyo swali ni hili, unafanya chaguzi gani katika maisha yako kila siku? Na hii ndiyo maana wewe ukiwa ni baba ama mama katika familia yako, uchaguzi unaofanya hautaishia kwako peke yako, utaathiri familia yako, utaleta matokeo kwa uzao wako. Nikichagua katika familia yangu nisiwe na ibada kama mzazi ndani ya familia, matokeo yake yatakuwa ni nini? Familia itamkosa Mungu, familia itamkosa Mungu. Lakini ukisoma katika Biblia yako kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya kwanza na kuendelea, unakutana na kisa cha mtu mmoja alikuwa ni kuhani anaitwa Eli. Maamuzi aliyoyafanya ya kunyamaza, asiwakemee watoto wake Hofni na Finehasi ambao walikuwa na ukaidi, walifanya maovu na machukizo katika hekalu la Mungu. Maamuzi aliyoyafanya hayakuleta athari kwake peke yake. Unajua nini kilitokea katika familia ya kuhani Eli? Yeye alikufa, alivunjika shingo akafa, lakini watoto wake Hofni na Finehasi walikufa wote kwa pamoja katika vita walipokuwa wakipigana na Wafilisti. Matokeo mengine yakawaje? Mkaa mwana wake ama mke wa kijana wake, naye aliposikia habari ya kwamba sanduku la Bwana limetwaliwa na Wafilisti, akazaa kabla ya wakati, yeye mwenyewe akafa, na mtoto aliyezaliwa akapewa jina ambalo ni bayabaya tu. Lakini si hivyo tu, sanduku la Bwana likatwaliwa, taifa la Israeli likapoteza vita dhidi ya maadui zake Wafilisti. Uchaguzi unaofanya unaweza kuleta athari katika maisha yako na maisha ya watu wengine. Dhambi ya mtu mmoja, unaposoma katika kitabu cha Yoshua sura ile ya 7, huyu ni anaitwa ni Akani mwana wa Karmi kutoka katika kabila la Yuda, ukoo ambao Yesu anatokea hapo na anazaliwa. Akani akaiba vitu vitakatifu vya Bwana akavificha chini ya hema yake. Uchaguzi mbaya aliyofanya uliletelea kifo chake, ukapelekea familia yake yote ikaangamia siku ile, na vyote alivyokuwa navyo vikateketea. Unafanya uchaguzi gani katika maisha yako kila siku? Uchaguzi wa mtu mmoja. Na unajua katika nchi ya Kanaani Bwana hakutaka wezi waingie, hakutaka watu ambao wana tabia za udokozi waingie katika Kanaani ile aliyokuwa amewaandalia. Na hivyo Akani akaacha fundisho kubwa. Nimekuwa nikitafakari, laiti kama Bwana Mungu angefumbia macho kitendo cha Akani, alafu Akani akaingia katika nchi ya Kanaani, matokeo yake angekuwa vipi? Unajua, huenda familia ya Akani wote wangekuwa wezi. Halo? Tunapotafuta vibaka ndani ya nchi hii mpya ya Kanaani, ungekuta familia ya Akani ndiyo inahusika, inaiba vitu kutoka kwenye kambi za watu wengine. Na hivyo Mungu akasema haiwezekani, haiwezekani. Akani akaangamia yeye na familia yake. Dhambi ya mtu mmoja ikapelekea athari kwa wengine. Dhambi ya mtu mmoja itawaathiri watu wengine hata wasiokuwa na hatia, itapelekea madhara. Huenda leo unaishi kulingana na matokeo ya dhambi ya mtu mwingine. Huenda leo kwa sababu ya matokeo hayo wewe unapitia athari fulani katika maisha yako. Katika chaguzi tunazozifanya hauwezi ukajua matokeo yake yatakuwa vipi. Uchaguzi ninaofanya kila siku katika maisha yangu utaleta athari fulani, utaleta athari fulani. Fikiria kwa mfano suala la uaminifu hata kwa mali za Bwana. Vile vyote ambavyo Mungu amenipatia, mara nyingi hatuwezi kuelewa ni kwa namna gani inaleta athari katika familia zetu. Hatuwezi tukaelewa.
Mimi ambaye Bwana ananibariki na ninafanya uamuzi wa kutokuwa mwaminifu, athari hazitaishia kwangu, zitaathiri mke wangu, zitaathiri wazazi, zitaathiri hata watoto wangu. Leo hii unaweza ukashangaa kuna mambo ambayo yanaweza kuendelea hata katika familia. Familia moja ilikuwa ni familia ambayo inapendana kweli kweli, kulikuwa na maelewano kati ya watoto pamoja na wazazi wao, lakini ilitokea siku moja kukawa na uhasama kati ya watoto na wazazi, wakawa hawaelewani kabisa, na mpaka kanisa likaingilia kati likaanza kuleta suluhu, lakini suluhu ikawa haina matokeo mazuri. Siku moja mchungaji huyo akawa anatembelea familia hii, akafika, akaanza kuchunguza, akaanza kuzungumza na wao wanafamilia, akachunguza, akachunguza, hatimaye mama wa familia akawa muwaza, akasema, mchungaji, ninaomba nikuambie tu ukweli huu. Unajua mchungaji, anachosema mume wangu ni uongo, mimi naomba tu niwe mkweli. Nini mama? Huyu mume wangu huwa harudishi zaka wala hatoi sadaka. Alafu hata mimi niwe mkweli tu, hata na mimi kuna vifedha nimevitunza tu ndani, nilivificha, hivyo zaka ni zaka ya Mungu, sikuwa ninarudisha. Mzee akaulizwa, hivi ndivyo ilivyo? Akasema kweli mchungaji. Mchungaji akaagiza akasema, fanyeni kile ambacho Mungu anataka kifanyike. Na unajua baba akatii, akatoa vile vitakatifu vya Bwana. Mama naye akaenda akachukua ile hazina alikuwa ameificha ndani, akapeleka, ikatolewa, ikapelekwa kwa Bwana kwa ajili ya kufanya kazi yake. Baada ya tukio hilo, familia ikapata amani, watoto wakaanza kuelewana na wazazi wao. Kuna mambo ambayo hatuwezi tukaelewa katika maisha yetu, lakini huenda ni uchaguzi fulani ambao niliwahi kuufanya. Na nikwambia kwamba tendo lako moja tu huenda la uaminifu linaweza likabadili maisha ya watu wengi. Bwana Yesu apewe sifa. Uchaguzi ninaofanya. Kuna wanandoa leo hawana maelewano, hawaelewi hata uhasama umeanza lini, lakini kumbe kuna uchaguzi fulani ambao yuko mwanandoa aliufanya na huo umepelekea athari katika ndoa hii. Kuna uchaguzi ambao kijana fulani ameufanya na leo mambo hayaendi sawa sawa. Kuna uchaguzi fulani ambao mtu fulani aliufanya na huo umepelekea matokeo fulani katika maisha yako na maisha ya watu wengine. Wakati mwingine leo watu wanasumbuka, wanatafuta ajira, watu wanatafuta maisha mazuri. Kuna wazazi leo wanamlilia Mungu kwa ajili ya watoto wao ili apate kufungua fursa waajiriwe. Hayo mambo yapo katika familia zetu, lakini kwa sababu wamemwacha Mungu, wamefanya chaguzi fulani fulani ambazo sio sahihi, wamekosa akili. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 fungu la 13 anasema ya kwamba wewe utakuwa kichwa tu, hautakuwa mkia kamwe. Kama utaishi utafanya sawasawa na maneno ninayokuamuru. Haya ni maneno ya Mungu akimtumia mtumishi wake Musa, anasema kama utaisikia sauti ya Mungu utafanya sawasawa na maneno yote anayokuamuru Bwana. Anasema wewe utakuwa kichwa, hautawahi kuwa mkia. Bwana Yesu apewe sifa. Ni uchaguzi wa kufanya, ni uchaguzi wa kufanya. Mungu pekee ndiye anayefanikisha mambo yetu, wapendwa. Unaposoma katika Kumbukumbu la Torati 8:18 asema utamkumbuka Bwana Mungu wako kwa kuwa yeye ndiye anayekupatia nguvu za kukufanya uwe tajiri. Ninapotafuta kufanikiwa katika maisha yangu, ninapaswa nimkumbuke Mungu ya kwamba yeye ndiye anayenipatia uwezo wa kuwa katika mafanikio. Uchaguzi ninaofanya, Mungu peke yake ndiye anayefanya maisha yangu yaweze kuwa ya mafanikio. Una ng'ombe wa kutosha, lakini ng'ombe hawakupatii faida yoyote. Kazi yako kuwachunga asubuhi, jioni.
asubuhi, jioni, bado umebaki hivyo hivyo. Ng'ombe hawakupi chochote, hawatoi maziwa. Hata wakitoa maziwa ni kama vile ni maziwa sijui ya nini, yaani ni machache, hauna faida yoyote. Sikiliza, Mungu ndiye anayeleta faida katika maisha yetu. Una mashamba, unalima, lakini kila mwaka unakuja, mwaka mwingine unafuata, kila unachokipata hakitokane na bidii yote unayowekeza. Sikiliza, kama tukimwacha Bwana katika maisha yetu, kama tutayaacha maagizo yake maishani mwetu, tutakosa baraka. Aliwahi kuandika Yeremia mtumishi wa Mungu katika Yeremia 2:13 anasema, kwa maana watu wangu hawa wameniacha mimi niliye chemchemi ya maji ya uzima, wamejichimbia mabirika, mabirika yavujayo yasiyoweza kuweka maji. Kama nitaachana na Bwana aliye chanzo cha uhai wangu mimi sitaweza kuishi. Kama nitaachana na Bwana ambaye ni chanzo cha baraka katika maisha yangu, nitakosa mibaraka, na baraka hizi zitanifuata ikiwa nitakuwa mwaminifu kuyafuata maagizo ambayo Mungu ananielekeza. Hebu tafakari ahadi hizi ambazo Mungu anazileta kwetu katika Kumbukumbu la Torati 11 ile aya 13 hadi 17 utasoma hapo. Nitachukua machache, lakini ziko baraka ambazo Mungu anasema. Ziko baraka za kuleta mvua kwa wakati, ziko baraka za kutupatia nyasi kwa ajili ya mifugo, ziko baraka kwa ajili ya kushibishwa. Neno la Mungu linasema katika fungu la 14 na 15, ndipo nitakapowapa mvua ya nchi yenu kwa wakati wake. Mungu anaahidi kuleta mvua kwa wakati. Bwana Yesu apewe sifa. Tena sema mvua ya masika na mvua ya vuli, upate kuvuna nafaka yako na divai yako na mafuta yako. Anasema nami nitakupa nyasi katika mavue yako, kulisha wanyama wako wa mifugo, nawe utakula na kushiba. Lakini ukisoma mafungu yanayotangulia fungu la 13 anasema utakaposikiliza kwa bidii maagizo yangu ni kuagizayo leo, ukampenda Bwana Mungu na kumtumikia kwa moyo wako wote, anasema nitaleta mvua kwa wakati. Leo hii tunatafuta mvua haionekani, lakini kwa sababu ya uchaguzi wa mtu fulani tu aliofanya, kutokuwa mwaminifu, kuyatii maagizo ya Bwana, mvua inakosekana kwa wakati. Leo hii tunakula lakini hatushibi, kwa sababu kuna mtu fulani katika familia ameacha kuwa mwaminifu kwa Bwana. Leo hii tunayo mifugo lakini na mpaka mifugo imetufanya kuwa watumwa, kwa sababu hata sabato ya Bwana hatuiheshimu. Tumejali mifugo kuliko kumheshimu Mungu. Hatupati nyasi kondeni. Kwa sababu gani? Anayeleta nyasi ndiye anayeleta na mvua. Anayeshusha mvua kwa wakati ndiye atakayetushibisha na tukavuna nafaka ya kutosha, tukajazilizwa. Ndivyo anavyosema katika fungu la 16, anasema tukifanya kinyume atazuilia mvua, ardhi haitatoa matunda. Anasema tutaangamia kwa upesi. Kama hatutasikia sauti ya Mungu, kitakachotokea ni kuangamia kwa upesi. Anakuja Nabii Malaki katika sura ile ya 3 aya ya 10 hadi ya 12, anazungumza anasema, leta zaka kamili ghalani, kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi. Fungu la 11 anasema, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu. Unaenda unalima shambani, Bwana ataweka ulinzi katika mazao yako shambani. Bwana Yesu apewe sifa. Kama nitachagua kuwa mwaminifu, kama nitachagua kutii maagizo ya Mungu, anasema wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Lakini anatoa ahadi nyingine, anasema mataifa yote yatawaiteni heri, mtakuwa ni watu mliobarikiwa.
Hizi zote ni ahadi za Mungu kwetu. Kama tutasikia maagizo yote, kama tutaleta zaka kamili ghalani, kama tutatoa sadaka kwa moyo wa ukunjufu, anasema baraka hizi zitakuwa kwako, hazitatoshea. Atakujazilizia baraka kusiwepo nafasi ya kuzitunza hizo baraka. Lakini angalia katika kitabu cha Mithali pia, huyu ni Mfalme Sulemani anaandika katika Mithali 3 na ile aya 5 hadi ya 10, anasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Hii nayo ni ahadi. Kama utamtumaini Bwana kwa moyo wako wote, anasema wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Hakuna mwanadamu asiyekuwa na mapito. Hakuna mwanadamu asiyepitia magumu. Kila mwanadamu aliye mwaminifu na hata aliye mwovu. Lakini ahadi ya Bwana ni hii: kama katika maisha yetu hatutatumainia hekima zetu wenyewe, ila tutamtumainia Bwana peke yake, anasema yeye atanyoosha mapito yetu. Hii ni ahadi ya baraka kwa wale wote ambao wanamwamini. Fungu la 7 anasema usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Haya ni maagizo ya Mungu. Nini kitatokea? Anasema itakuwa afya mwilini pako. Alafu anasema na mafuta mifupani mwako. Hii ni baraka nyingine. Kama nitajiepusha na uovu, leo nitatunzwa afya yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Leo kuna magonjwa mengi ambayo yanawapata wanadamu, magonjwa ambayo yanatokana na mtindo wa maisha. Mtu anaamua ni Mkristo, lakini bado anaishi katika maisha ya duniani, na mwisho wa siku anapatwa na maradhi haya ambayo yanapelekea mwili kuwa dhaifu. Kama tukiitii sauti ya Bwana, hakika yake tutakuwa salama. Lakini fungu lile linalofuata la 9 na la 10 anasemaje? Anasema mheshimu Bwana kwa mali na kwa malimbuko ya mazao yako. Anasema ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kumbe, katika kila ninachokipata, ninapotii sauti ya Mungu, huko ni kumheshimu. Kama nikimheshimu, atajaza nyumbani kwangu baraka, atajaza maisha yangu baraka. Lakini fungu lile la 17, unaporudi katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati na ile sura ambayo tulikuwa tunaangalia, sura ile ya 11, sikiliza fungu la 17. Musa baada ya kwamba anaendelea kuhubiri maneno haya, anawaambia maneno haya, lakini moyo wako ukikengeuka, usipotaka kusikiza, lakini ukavutwa kando kwenda kuabudu miungu mingine na kuitumikia, anasema ninawahubiri hivi leo, hakika mtaangamia. Alafu anasema hamtazifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi uivukayo Yordani uingie kuimiliki. Kama unataka kufupisha maisha yako, acha kumtii Mungu, acha kumwabudu Mungu, fuata mambo mengine. Na hayo ndio mambo ambayo hata leo unaweza ukashangaa, hata watu wanaoitwa kwa jina la Bwana hawamtegemei Mungu katika maisha yao. Akipatwa na katatizo anakimbilia mahali pengine kwa wataalamu, wanaitwa wataalamu, wamepewa na majina mazuri, daktari, halo. Hawa watu ndio wanafuatwa huko, hawa waganga wa kienyeji, watu ambao nyumbani wanataja Yesu na Bwana na Mwokozi wa maisha yao, watu ambao wanakuja na kanisani lakini bado hawajamtumaini Bwana kabisa, maisha yao yako nusu nusu. Anasema kama utatumikia miungu mingine utaangamia. Tafasiri nyingine, utakufa kabla ya wakati wako. Alafu Musa anasema nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana.
Basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Bwana Yesu apewe sifa. Mchana wa leo, kama tusipomchagua Bwana, kama tusipochagua baraka, kama tusipochagua uzima, hatutakuwa hai. Matokeo yatakuwa njaa itatuangamiza. Matokeo yatakuwa baraka hatutaziona, tutazitafuta lakini hatutazipata katika maisha yetu. Tutaishi katika ulimwengu pasipokuwa na matumaini. Tutakuwa ni watu waliokata tamaa. Magonjwa yatashambulia familia zetu ikiwa hatutachagua kuambatana na Bwana na kumtumikia. Tutasumbuka katika maisha haya na kile tutakachokipata hatutakifurahia kamwe. Hatutakuwa na amani. Katika Zaburi ya 119 na ile aya 165 anasema, wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza. Ni wale tu ambao wanapenda maagizo ya Mungu na kuyafuata, hao ndio wenye amani nyingi. Utaishi katika vifungo mbalimbali. Matokeo ya kutokuwa pamoja na Mungu iko orodha ndefu. Unaweza ukaona matokeo na athari za kutokuwa na Mungu. Leo hii ukaweke katika ulinganishi mtu aliyeamua kuyatii maagizo ya Mungu na mtu ambaye ameamua kumkaidi Mungu, utagundua tofauti. Sikiliza, hata katika suala la umilele hautaweza kupambanua kati ya mambo mema na mambo ambayo si mema. Kwako utaona yote ni sawasawa, kwa sababu dhambi inapokuwa ikiathiri maisha yetu inaweka upofu kiroho. Macho yetu hayawezi yakaona hata pale Mungu anapotubariki. Hatuwezi tukafanya lolote kama hatuna Mungu katika maisha yetu. Wanaasa mlioko hapa, kama hamtamfanya Mungu kuwa wa kwanza katika maisha yenu, sikiliza, utasoma lakini elimu haitakupatia faida. Wanandoa mlioko hapa, kama hutamfanya Mungu kuwa wa kwanza na kutii maagizo yake, hiyo ndoa yako itaendelea kuwa ya shida shida. Wazazi mlioko hapa, kama hamtamfanya Mungu kuwa wa kwanza katika familia zenu, malezi ya hawa watoto Mungu aliyowapatia yatakuwa ni tanzi katika shingo zenu. Watu ambao wamemweka Mungu kando wanaishi kulingana na magoli. Nimesikia hapa Kaimu anazungumza habari za kwamba bado tunadaiwa vitu mbalimbali. Watu ambao wamemweka Mungu kando hawajamfanya kuwa wa kwanza, hawaangalii suala la kwamba mimi nimefanya nini kwa Yesu. Wakati Yesu anauliza nimekunyima nini? Mbona nimekupa miaka mingi ya kuishi hapa duniani? Mbona nimekupatia afya? Mbona nimekupatia amani? Nimekunyima nini wewe? Alafu hao watu wanaangalia wanasema hivi, goli tumefika, tumemaliza goli letu, anatulia. Kuna watu wako hapa hata sasa hawajamshukuru Mungu, ingawa amewabeba katika mbawa zake kama tai mwaka mzima. Walipougua wakamlilia, akawaponya. Walipokuwa na taabu wakamsihi, akasikia. Walipokuwa na changamoto Mungu alizijibu. Walipokuwa na misukosuko hata katika safari, Bwana aliepusha ajali. Haya yote wameshindwa kuyaelewa, wamekosa shukrani kwa Mungu wao. Wamekuwa na upofu katika maisha yao, hawaoni hata sababu ya kumshukuru Mungu. Ni kukaa mbali na Mungu kunakoleta matokeo haya. Lakini sikiliza maneno ya Yesu, anataka tupatie suluhisho katika mchana huu wa leo. Katika kitabu kile cha Luka sura ile ya 8 na ile aya ya 18, neno la Mungu linasema, huyu ni Yesu mwenyewe anasimama, anatamka maneno, anasema, Roho Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa. Mchana wa leo Yesu anataka akuweke huru. Yesu anatamani afumbue macho yako ya kiroho upate kuona sawa sawa. Anauliza Yesu, nimekunyima nini wewe?
Damu yangu nilikutolea, nilikupatia ili upate kuokolewa. Nimekunyima nini wewe mpendwa? Yesu anakuuliza, miaka hii yote niliyokupatia upate kuishi hapa duniani ili hatimaye nikuinue utoke duniani ukaishi mbinguni, nimekunyima nini wewe mpendwa? Anasema nimekuletea huku duniani pendo na wokovu kutoka mbinguni, nimekunyima nini wewe? Na hata ukijiuliza katika maisha yako, unadhani kuna jambo ambalo Mungu amekunyima? Angalia maisha yako, angalia hali zako za maisha. Mungu amekunyima nini? Ulitafuta ajira, Mungu akakupatia ajira. Ulitafuta elimu, Mungu amekupatia fursa ya elimu. Ulitafuta watoto, Bwana akabariki uzao wa tumbo lako. Leo na watoto katika maisha yako, familia yako imeongezeka. Ulikuwa unatafuta nyumba, Mungu akakupatia uwezo ukapata mahali pa kuishi, makazi. Ulikuwa na haja ya nguo, mavazi, uvike mwili wako, Mungu amekupatia nguo za kuvaa. Katika chakula, ulitafuta chakula, akaleta mvua, amekupa chakula, umekula ukashiba. Mungu amekunyima nini wewe? Swali ambalo Yesu anauliza mchana wa leo, nimekunyima nini wewe? Nimekunyima nini wewe? Anasema nipe siku zako ili udumu mwangani, nishughulike na taabu yako ili uingie rahani. Na ngoja nikwambie mchana wa leo, wale wote ambao wataisikia sauti ya Mungu, hao ndio watakaookolewa. Gari ni moja linalosafirisha wasafiri wa kwenda mbinguni. Ni wale tu watakaolipanda hili gari ndio watakaofikishwa mbinguni. Njia ni moja inaelekea uzimani, ni wale tu wanaoichagua, hao ndio watakaofika katika uzima wa milele. Katika mambo mawili unachagua lipi? Unachagua kutenda mema ama unachagua kuwa mwovu? Ni nani mchana wa leo ambaye anasema Yesu, ninahitaji upate kuniokoa, ninahitaji upate kuniokoa. Ninajua Yesu ni kweli umenitendea mambo mengi, mwaka nenda mwaka rudi, umenitendea mambo mengi mengi, umekuwa mkarimu katika maisha yangu, umekuwa baraka kwangu. Mungu umenibariki, hukunipungukia. Leo hii siko uchi, nimevaa na mavazi, umenipa na viatu, ninatembea, nina furaha. Ni kweli, lakini ukweli ni kwamba moyo wangu umekuwa mgumu, umekuwa umekunjamana, hata sioni sababu ya kukushukuru. Lakini mchana wa leo ninatamani uniweke huru, unifungue katika kifungo hicho. Unataka kuokolewa? Njoo kwa Yesu. Kuna mtu mchana wa leo anasema ya kwamba pamoja na kwamba umeagiza niwe mwaminifu katika matoleo ili kazi yako iende mbele, na hata siku ya ubatizo wangu nilikiri nikasema nitakuwa mwaminifu, lakini hivi sasa nimekosa uaminifu. Ila mchana wa leo mtu anasema, Bwana, ninahitaji uniokoe. Huyu mtu kama yupo, njoo kwa Yesu, yuko tayari kukuokoa. Ninakumbuka kisa hiki. Siku moja tulienda katika makambi, na katika makambi yale wito ukatolewa, ni nani ambaye anataka Yesu afanye kitu katika maisha yake? Alikuwepo mama mmoja, ninakumbuka asubuhi asubuhi, kabla hatujaanza vipindi vya shule ya Sabato, kwa maana ilikuwa ni siku ya Sabato ya kuhitimisha makambi, alinifuata mama huyo akaniambia, mchungaji, nina tatizo hili. Unajua, katika maisha yangu nina hasira kali, ninashindwa hata nifanye nini. Hata nyumbani ninapokasirishwa sijali, au ni mume mbele yangu ama ni mtoto, chochote kitakachokuwa mbele yangu nitakapokishika kitatumika. Hiyo hasira ninachukia kuwa hivyo, lakini ninashindwa nifanye nini. Nikamwangalia yule mama, nikamtia moyo, nikamwambia, sikiliza mama, Yesu anaweza kufanya kitu katika maisha yako. Nikaomba pamoja naye ombi fupi. Baada ya hapo nikamwambia nenda kajiandae, nenda kanisani. Tukaingia katika ibada. Wakati tunahitimisha hotuba kuu, wito ukatolewa kama ambavyo hata leo mito inatolewa. Huyu mama wito ulipotolewa, na yeye akajitoa, akasalimisha hali yake kwa Yesu. Wakati ombi linaombwa, Mungu alifanya operation ya haraka haraka. Wakati tuko katika maombi tumefumba macho, nilisikia kelele ya mtu anayepaza sauti anasema, Yesu nisaidie, Yesu niokoe, Yesu, Yesu nisaidie. Akalia hivyo. Tukamaliza maombi. Baada ya kumaliza maombi, wakambeba, wakadhani ni mapepo, wakapeleka kwenye chumba cha maombi. Walipofika pale, mtu ni mzima, wakamtoa. Na ngoja niwaambie, tangu siku hiyo huyu mama alikuwa ameponywa hasira zake. Sikiliza mpendwa, mchana wa leo, huenda hauna ibada katika maisha yako, na ulikiri ya kwamba nitakuwa mtu wa maombi na kusoma neno la Mungu. Nyumbani kwako kila asubuhi hauanzi na Bwana, usiku haumalizi na Bwana, ingawa katika utafutaji wako wote amekuwa pamoja nawe. Mchana wa leo, ikiwa unatamani Yesu huyu ambaye anasema Roho ya Bwana juu yake, ametumwa ili kuwaweka watu huru kutoka katika vifungo hivyo. Ikiwa hilo ni hitaji lako, Yesu anakuita, anasema njoo, njoo, njoo kwangu, nitakupatia uhuru. Njoo wewe ambaye bado hujasalimisha maisha yako kwa Yesu. Miaka nenda miaka rudi, bado upo unaendelea kupata mafundisho na unapewa wito yatoe maisha yako hata kwa ubatizo, lakini bado umekata tamaa, umesita, unasubiri subiri bado. Ikiwa unataka Yesu akuokoe maisha yako, njoo kwa Yesu. Mchana huu wa leo, swali linapoulizwa, NIMEKUNYIMA NINI WEWE? Nimekupa fursa zote hizi, umefanya nini kwa Yesu? Mchana wa leo ninatamani angalau mtu mmoja tu, yule mtu mmoja ambaye anasema ni kweli kuna jambo ambalo linanifunga, linanipelekea nisiwe karibu na Mungu. Nimekuwa ninafanya chaguzi zisizo sahihi, nimekuwa mtu asiye mwaminifu, nimekosa shukrani kwa Bwana Mungu wangu. Lakini mchana wa leo ninatamani yule mtu mmoja tu katika kusanyiko hili, yule mtu mmoja tu ambaye anasema Bwana, ni mimi hapa, ninaomba uniokoe. Ni mimi hapa, ninaomba uniokoe Yesu. Ikiwa wewe upo katika uhitaji huo, upo katika mwitikio huo, ninakualika usimame, ninakualika usimame. Kama wewe ni yule mtu mmoja ambaye unasema Yesu, ninatamani uniweke huru, huu mwaka sijakushukuru kamwe, nimekuwa si mwaminifu katika maisha yangu, nimekuwa mtu ambaye sina shukrani kwako, ingawa unanitendea mambo mengi, umenipa wazazi, umenipa baraka, umenipa ndugu, umenipa amani. Mungu ametupatia amani ya pekee katika nchi hii. Tunaabudu, tunaishi, tunaenda mahali popote, tuna furaha, lakini kuna watu wengine hawana amani, na bado kuna mtu anaona ya kwamba hilo jambo ni la kawaida tu. Mchana wa leo ninatamani ukajifunze kumshukuru Mungu.